Mmekuwa mkisikia ikiripotiwa ya kwamba kuna baadhi ya shule ambazo na vituo kadhaa vinavyokusanyika watoto, yakiwemo mafundisho ya ushoga, usagaji na vitu vingine vinakuwa vikiendelea. Mfanye bidii kufundisha maadili mema kwa watoto wetu, kwa sababu maadili katika ulimwengu tulionao wa leo, kila mahali duniani maadili yanazidi kuporomoka. Serikali inajitahidi sana kupiga vita hali hii, viongozi wa dini wanazidi kupiga kelele na hata jamii wanazidi kupiga kelele kuhusiana na swala la maadili mema.
Kwa mwaka ujao tunakusudia kuwa na darasa la kompyuta lenye kompyuta 20, mashine za kupika, kuoka, ambapo itakuwa darasa la kujifunza kwa vijana wetu.
Tunapozungumza maendeleo ya binadamu kwenye nchi na nchi ambayo inatakiwa ikue iwe na matokeo makubwa, hatuzungumzii wingi wa watu kumaliza shule, tunazungumzia content, yaani yale mafunzo walioyapata. Na kiukweli tuipongeze serikali kwamba sasa hivi watu watafundishwa kwa vitendo. Sasa ile kufundishwa kwa vitendo, mimi ningeiomba serikali ule mtaala wa vitendo usimamiwe vizuri na watoto wafundishwe vizuri.
Majukumu ya ulezi sio ya mtu mmoja, sio ya walimu peke yao, bali ni ya wazazi pamoja na walimu. Katika kushirikiana huko, matukio kama haya yaliyotoka kusema kwenye hotuba, ushoga, tabia mbaya, wizi, hauwezi ukatokea katika ushirikiano tunaofanya katika shule hii, wazazi pamoja na walimu.
Nadhani serikali imekuwa na ufuatiliaji wa karibu sana ili kuona kwanza mitaala ya nchi inafuatwa. Sisi wazazi tutakuwa bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kwamba shule hizi haziendi kinyume na utaratibu wa tarajiwa wa serikali yetu.